Habari za wakati huu mtazamaji wa NLFA Media, ni imani yangu kwamba umekuwa na wakati mzuri, na kama kawaida bwana, tuko hapa kuangazia habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea. Ikumbukwe Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea leo kwa mchezo dhidi ya TRA United, wanacheza na Azam hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Lakini kabla ya kuanza kule, niko na mgeni leo, na kama unavyojua niko na mzee wa kutema sumu, wanamuita mzee wa kutema sumu, shabiki kindakindaki wa mnyama Simba Sports Club. Tulikuwa naye hapa kipindi kilichopita na alizungumzia kuhusiana na mechi ya JKT dhidi ya mnyama Simba, lakini katika siku ya leo nataka tuzungumze naye. Tunaanza naye kwa uchache kabisa, tutakuwa na dakika chache za kuzungumza kuhusiana na mechi ijayo ya mnyama dhidi ya Tanzania Prison ambayo itapigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa KMC. Kwa kuanza sasa, karibu sana mzee wa kutema sumu.
Asante sana. Asante sana Mr. Enoka. Ndani ya kituo chetu pendwa na kipindi chetu pendwa cha michezo.
Kabisa, ni furaha kubwa kujumuika na wewe siku ya leo. Na kabla hatujaanza, kwanza nataka uniambie ni nini sababu za kutoka Meja Jenerali Isamuhyo kurudi KMC?
Sababu ya kutoka Jenerali Meja Isamuhyo. Kuna kitu tu wenzetu walikuja kuangalia kwenye mechi siku ile.
Ndiyo.
Uwanja ule sisi tulikuwa tunachukulia kama ndio uwanja wetu wa nyumbani
kabisa, na kila mtu anaelewa hilo.
Sasa na wenzetu nje ya uwanja ni mafundi, yani sisi nje ya uwanja ni wageni.
Ndio.
Na wanatuzidi hapo. Tukashtukia walichokuja kufanya, wakaenda kubadilishia nguo kule kule, walipoenda kubadilisha nguo walichokiacha tumekijua. Sisi tuna makachero wakatutaarifu kuna vitu vimeachwa.
Okay.
Sasa wanakwambia mchawi mpe mwanao Akulelee.
ndio akulelee.
Sisi tumemfuata pale KMC.
Aha, kwa hiyo nyinyi mmeamua kwenda kule kule Kilingeni.
Tumeenda Kilingeni maana wanakwambia mchawi mpe mwanao.
Sawa kabisa. Aha, unaonaje mchezo wa JKT kwa ufupi tu kidogo, ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Na pia tuna risiti yako hapo, ulisema mechi ile Simba wangeshinda kwa magoli matatu, ingawa wameshinda kwa goli moja.
Moja.
Unazungumziaje in general kwa ufupi tu mchezo ulikuwa vipi?
Katika hiyo hiyo risiti hapo tena bado nakukumbusha kwenye risiti kwamba umekuja kwenye idadi ya magoli. Ukusema pia kwamba kwenye risiti nilianza kwa kusema kwamba JKT ndio timu pekee inayoongoza kutupa sisi tough game.
Kabisa, kabisa. Nakumbuka.
Na ndio kama nikakumbusha hapo hapo mchezo wa msimu uliopita tulipataga ushindi wa bao moja la shida, alifunga Jean Charles Sasa hii nikaiona kwa Simba jinsi ilivyo, lakini uwanja haukuwa rafiki kwetu, bado tukabanwa mbavu tena kama walivyozoea kutubana mbavu, ndio tukapata ushindi ule ule mnene.
Ahoua, yeah.
Ni kama vile
au uchovu pia ulichangia?
Siwezi kusema uchovu. Na mimi bado nipo kwenye uwanja na ndio maana hata pale tuliondoka ile pichi kidogo. Upande mmoja mzuri, upande mmoja pichi sio nzuri.
Unazungumziaje goli la Clatous Chota Chama? Kumbuka goli hilo limefungwa na Chama na assist imetoka kwa Mpanzu. Wale wale ambao wamekuwa na trending ndani ya wiki nzima, nadhani mpaka leo bado goli la Chama lomfunga Yanga lina trend na assist ilitoka kwa Elie Mpanzu kwenda kwa Chama. Unazungumziaje? Na pia assist imetoka kwa Mpanzu kwenda kwa Chama na goli limefungwa la ushindi dakika kama ya 54 kama sijakosea.
Yeah, ilikuwa dakika 54 kipindi cha pili, ambapo Steve Barker kama nilivyosema hapo awali, yule kocha anapokutana na timu ambayo haijui inamuulizaga sana maswali magumu.
Ndio.
Lakini anapokwenda kupumzika anaanza kuangalia wapi alipokosea na wale mapungufu yao yako wapi, anaongeza nguvu na anabadilisha mbinu ya mchezo. Na Simba alikuja amebadilisha mbinu za mchezo. Kuna zile 1-2 walikuwa wanazicheza baada ya wale JKT. JKT walikuwa wanafika sana kwenye miguu ya wachezaji wa Simba. Sasa Steve Barker akamwambia wawe na tahadhari ya kuachia mipira kwa haraka na waongeze kasi na wawe makini katika finishing. Basi ndio kilichotokea kile kile alichokifanya nani Elie Mpanzu kwenye mechi iliyopita ya dabi kwa kutoa assist kwa Chama, ndio alichokuja kukifanya tena kwenye beki ya nani ya JKT Tanzania.
JKT.
Kwa sababu tulikuwa hatuna striker. Kama una striker inabidi utumie force Na Steve Barker ni muumini sana wa kutumia force number 9.
Force number 9. Sawa. Na sasa tuvuke hapo sasa. Gap wewe na mtani bado linakuwa alama zile zile 5.
5.
Aha, sasa nataka nijue mechi iliyoko mbele yako siku ya Jumapili unaenda kukutana na Tanzania Prison, wanajelajela hao kutoka kule Mbeya.
Tanzania Prison.
Je, Simba inaingia kwenye mchezo huu ikiwa na pressure ya matokeo ama inaenda ikiwa comfortable kuangalia namna ya kuwin mchezo?
Kwenye pressure ya matokeo.
Na maana mpira wa miguu wanasema unatakiwa uheshimiwe, usiongee ukamaliza maneno.
ukamaliza
Naweza nikasema Tanzania Prison, kuna Tanzania Prison ile ya kipindi kile la kina Mbokile, wale nani walikuwa Samson Mwambanda, kina Bangula, ilikuwa inatupa wakati mgumu sana tunapokutana nayo.
Mbangula. Kabisa.
Ilikuwa inatupa wakati mgumu mno. Tanzania Prison ya sasa hivi ni tuseme, nafikiri imeshuka morali. Imeshuka morali, imekuwa ni ya kawaida, ila ina uwezo wa kukufanyia surprise. Ina uwezo wa kufanyia surprise. Ila ukiniambia kwenye swala la Simba itakuwa na pressure, Simba itaweza kuwa na pressure kwa sababu inajua inachokitafuta, kwa sababu anajua anachokitafuta, anaenda ili atafute alama tatu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kama vile tunamvizia mwamba, anaweza ikatokea lolote, linaweza likatokea kwa mwenzetu anayeongoza ligi.
Kwa Yanga Ndio.
Maana wanaambiwa kitaalamu, in soccer anything can happen.
Yeah, ni kweli, madam mpira unadunda.
Mpira unadunda. Kwa hiyo wale Yanga na yeye anavyoenda, jinsi anavyoenda Yanga, hata matokeo yake sio ya kuridhisha.
Ndio.
Yanga matokeo, ndio maana hata umeona amepata pressure kumfukuza kocha baada ya kupata goli tena kipindi cha pili, goli moja ambao walitegemea KMC, timu dhaifu ambayo inashuka daraja, walikuwa wanaweza kwenda kuifunga magoli mengi.
Ndio.
Matokeo yake ikawa ni ngumu. Kwa hiyo hata pale kama wangekuwa na uwezo wa kushika bomba wale KMC, alafu Simba angekuja kushinda hii mechi, nafikiri zingekuwa zimebaki pointi mbili.
KMC, pointi kama tatu.
Yeah, kama tatu. Zingebaki tatu. Sasa kama zingebaki tatu, tunajua huko mbele na mechi zinakuwa zimebaki kama 9.
Ndio.
Hapo hapo tunaendelea kuomba njaa, maana wanakwambia maisha bila unafiki hayaendi. Kwa hiyo tunaishi kwa kuombeana njaa.
Sawa kabisa. Haya, Tanzania Prison unaiona ni timu ya namna gani kuelekea mechi ya Jumapili?
Tanzania Prison,
Ndio. Umetangulia kusema hapa kwamba hawako vizuri, hawako, ni kama wanapoteana fulani. Na ukiangalia sasa na wenyewe wanavyokuja, unajua hizi timu ambazo sometimes ziko daraja la kati ama daraja la mwisho, ikikutana na timu kubwa huwa wanakukamia mechi vizuri tu. Umezungumza hata hapa Yanga kwamba KMC wangekaza kidogo ilikuwa ni sare ile. Nataka kujua tu wewe Tanzania Prison unaiona ni timu ya namna gani? Je, inaweza kuisumbua Simba kwa namna yoyote ile?
Kwanza kutokana na hata morali yao imeshuka.
Okay.
Tanzania Prison morali imeshuka kabisa. Maana siongelee kama kwa mfano ile Tanzania Prison ya msimu ulioisha, ambapo Simba sisi tulichagua uwanja wetu wa nyumbani ni Jamhuri Morogoro. Tukaenda kucheza na Tanzania Prison pale Morogoro.
Ndio.
Tukafungwa bao 2 ile na Samson Bangula. Ambapo hatukutegemea, walitufanyia surprise package moja ya maana, sababu sisi tuliingia kama timu kubwa.
Ndio.
Kilichokuja kutokea Ilikuwa ni hatari.
ikawa hatari.
Umeona? Ila sasa kwa sasa hivi Mbeya ndio ilikuwa tunasema ndio kitovu pekee cha vipaji vya mpira.
Ndio.
Na ilikuwa inaongoza sana kwenye ligi ya Tanzania. Maana kulikuwa na timu, kulikuwa na Mbeya Kwanza.
Ndio.
Kulikuwa na Mbeya City.
Ndio.
Kulikuwa na yenyewe.
Tanzania Prison
Yaani mkoa mmoja ulikuwa na timu Tatu.
tatu.
Yaani hiyo huo mkoa, hiyo timu, kwa hiyo unapojua unakutana na ile timu unaogopa. Umeona, kulikuwa mpaka na EF.
Yeah.
Ambaye EF kama unakumbuka Yanga alikuwa hapati akienda pale Mbarali.
matokeo Tabora ya sasa hivi.
Ambayo sasa hivi ndio Tabora. Sasa walikuja kufanya kitu kimoja. No, sio Tabora.
EF imekuwa Tabora United ama Singida, oh yeah.
Singida. EF ilinunuliwa ikawa Singida United. Sasa umeniuliza kuhusu Tanzania Prison.
Yeah.
Tanzania Prison kwa sasa hivi tukija kwa aina ya mchezaji mmoja mmoja, Huwezi kuwa compare na Simba wala kuwalinganisha hata kwa daraja, kutokana na uwezo walionao, performance walionao Simba kwa sasa hivi, na mwalimu walionaye na morali walionao na pressure nyuma ya washabiki inayowakabili, tofauti na Tanzania Prison.
Ndio.
Simba kwa sasa hivi kwa mechi hizi 9 zilizobaki hahitaji tena kudondosha alama ya aina yoyote.
Sawa.
Japo kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo Tanzania Prison sitegemei kama wataweza kwenda kuinyima alama Simba, isipokuwa wataenda kuiuliza maswali magumu tu kuichelewesha kupata matokeo. Kwa hiyo sitegemei Tanzania Prison kama ni timu ambayo wataweza kuja kuichallenge Simba kuifanya idondoshe alama.
Okay. Simba inapaswa kuingia na mfumo gani kwenye mechi hii ya Tanzania Prison ili iweze kupata matokeo ya mapema sana?
Wale Tanzania Prison ukiwaangalia wenyewe kwa tunasema kwa daraja lao, wanapokuja kucheza na timu hizi za madaraja ya juu kama Simba au Yanga, Tanzania Prison hatacheza na Simba kama anacheza na kama vile atakuwa anacheza na KMC.
Ndio. Ndio.
Anacheza na Simba kwake ule mchezo atauchukulia kwa ukubwa kwanza pale pale kuna wachezaji watakuwa wanataka kujiuza.
Ndio, ya, ni kweli.
Mchezaji anataka kujiuza hataweza kukubali mahali pa kuonyesha kiwango chake, ataona kwamba sehemu ya kuonyesha kiwango ni kwenye mechi kama ya Simba. Hivyo akiona huyu ndio Chama, ambaye huyu Chama ndio key player wa Simba, atataka pale amuoshee Chama.
Ndio.
Na nyingine ndio inapelekeaga hata kutengeneza majeruhi. Na hata ile katika kumuoshea, hata kama bahati mbaya zitatokea labda watagongana, sisi kama mashabiki au mashabiki watauwezo wa kuchukia kusema kwamba wanakamia.
Yeah.
Na bila kukamia, maana kama kukamia ndio inakupa nani mafanikio, basi unaingia kwa staili ya kukamia. Lakini sasa Simba jinsi itakavyoingia, haitaingia tena kwa kumtegemea striker, maana Steve Barker sio muumini wa kutumia striker.
Namba 9 halisi.
Anatumia force number 9. Kwa hiyo force number 9, kwa hiyo watakapokuwa wameingia wale mabeki wanashindwa kuelewa mkabe nani.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa hapa wao wakati mgumu sana. Kwa hiyo lakini Steve Barker akiingia kwamba anasema anamwanzisha striker topical kwamba huyu ndio striker halisi pase akae hapa, itawarahisishia mabeki wa Prison kutembea naye. Hataweza hata mpira kila hata hajatuliza wako naye. Utajikuta mpaka dakika 45 zinaenda, wao wanakuwa wamewini, nyie mnakuwa mpo kwenye pressure sababu hamjapata matokeo.
Matokeo.
Na Steve Barker anapenda sana ndani ya dakika 15 Simba wazishike wao. Ambapo ndani ya dakika 15 anataka muwe tayari mmepata kama sio bao mbili, muwe mmepata walau bao moja ili muweze kutuliza ile pressure ya wapinzani wenu.
Walau moja.
Kwa hiyo sina mashaka kwa hilo kutokana na aina ya timu ya Tanzania Prison ilivyo. Tanzania Prison kwa sasa hivi hawana uwezo kama ile Tanzania Prison tuliyoizoea sisi, japo tunajua watakavyokuja watakuja wamebadilika. Yaani wao kwa itakuwa kama ndio finali. Na Simba na mvomo amini Steve Barker anajua namna ya kusoma mchezo kwa dakika 45.
Ndio.
Ila baada ya dakika 45 tukisharudi basi alama tatu zitakuwa ziko pale pale, lakini ni za shida.
Okay. Kwa kikosi chako sasa cha Simba, na ninajua una wachezaji wengi ambao unawaamini, unahisi ni wapi ambapo kocha Barker anapaswa kufanya maboresho? Je, ni safu ya ulinzi au kiungo ama safu ya ushambuliaji? Wapi anapaswa kufanya maboresho ili hizo pointi tatu ambazo unasema zinatakiwa zipatikane kwa uharaka?
Kwa upande kwenye safu ya ulinzi sina shaka hata kidogo.
Ndio.
Kwenye safu ya ulinzi mimi sina napo matatizo. Kule ule ukuta mimi ni upenda sana kuufanishaga na ule ukuta nilikuwa naita ukuta wa Berlin.
Beli.
Hapa nyuma.
Sawa.
Kwa sababu kuna kipindi baada ya kuumia tumemkosa ambaye tulikuwa tumemzoea Hamza.
Hamza ya.
Akawa na mwenzake Wilson Nangu ambaye tulimtoa JKT.
Nangu.
Nangu amekuwa kipenzi cha wanasimba kwa yale aliyoyafanya.
Sana. Sana.
Maana dirisha dogo vile tulivyomsajili tuna mambo aliyoyafanya kwenye ligi ya mabingwa tukutegemea kama tulimtoa JKT.
Okay.
Alivyoumia alikuwa ni pigo sana. Lakini viongozi wa Simba wakakaa, wakatulia, wakashirikiana na kocha Steve Barker, akatuliza pressure na akasema atatuletea beki ambaye ataweza kuziba pengo la Nangu kwa kipindi cha pato Nangu kaumia. Akaanza kumleta Ismaili Ture, ambaye Ismaili Ture na mwenzake Rushaini pale nyuma na Kibabage kushoto, kulia hapa kuna Duchu na Kapombe. No doubt kwa hapa nyuma mimi sina mashaka, pako vizuri. Mimi nilikuwa napenda sana kusema kwenye safu ya umaliziaji tu, hiyo tukudumbukiza mpira kwenye neti.
Umaliziaji. Pale mbele tu.
Ni hapo tu. Huku kwingine mimi sina shaka kabisa, kwa sababu tulikuwa tuna shida sana ya kutoa mipira nyuma, kuileta hapa katikati, huyo katikati kuifikisha shimoni alikuwa amekosekanika. Kwa mipira ilikuwa tu inaelea. Ni kama zamani kwenye kikosi cha Simba ulikuwa unaona tulikuwa tuna wafungaji, tuna Ateba, tulikuwa na Mkwala, lakini wa kuwaletea Mkwala na Ateba mipira walikosekanika.
Ateba Mbida, Mkwala Dese. Walikuwa hawapo.
Sasa wameondoka, waleta mipira, wamekuja wakudumbukiza mpira nyavuni, sasa hayupo, kabaki mwalimu.
Wamekuja waleta mipira. Hayupo, amebaki mwalimu.
Na tulikuwa tukaona tumlete Soa atakuwa dawa. Ambaye angekuwa wamesaidiana Sasa yule tayari baada ya matatizo Soa kuingia kwenye mgogoro kidogo ya aliyopata matatizo kidogo ikaja kumpa wakati mgumu tena.
kabisa.
Kocha ni lazima umpe mchezaji kama dakika 75 au 45, afu ufanye sababu uingize mshambuliaji mwingine. Kwa hiyo sasa tumebaki na striker mmoja pase ambaye ni Selemani Mwalimu. Kwa hiyo utakapomwanzisha yeye mbadala unakuwa huna. Ndio maana kocha kambidi kwa mbinu zake. Hapo ndio utajua kocha professional ikoje, anaamua sasa atumie force number 9.
Ndio.
Unapotumia force number 9 baadaye ndio unamuingiza sasa striker pase ambaye ni Selemani Mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo sina mashaka na mwalimu Steve Barker katika mbinu zake kuhusiana na hilo. Na ndio maana wanaopika magoli ni wengi na nafasi za magoli ni nyingi. Magoli yanapatikana machache, yani ushindi unakuwa mfinyo. Tungekuwa na mastreka wengi ambao wamejitosheleza kama wawili ilivyokuwa kimbinu, magoli tungekuwa tunayo ya kutosha sana. Kwa sasa hivi Simba, hata uongozi wangu napenda ni ushauri msimu ujao kama wataweza. Marekebisho ni madogo tu, wafanye usajili kwenye nafasi ya umaliziaji, walete striker katili. Kila mechi sisi tungekuwa tunatoka na hat-trick kwa jinsi ya watu wanaopika magoli, sababu Aniseura ni hatari sana. Aniseura anacheza winga lakini anakata kuingia kwenye box. Libasse Gueye hivyo hivyo. Yule Ino Loemba nafikiri unaona vitu anavyovifanya. Anamiliki mali, anaficha mali vizuri, anashambulia kulifuata box la mpinzani wala akimbii, ana tani zile tani zake nzuri sana na ana supply, ni supplier mzuri. Kwa hiyo tu ni pale mipira inapotua kuweza kuweka mipira ingie kambani.
Kambani.
Hilo tu ndio sisi mapungufu yako hapo.
Tunaferi hapo. Sasa unahisi kwa uhitaji wa alama na mechi iliyoko mbele yenu ninyi wana Simba, unahisi je, kocha afanye rotation ya kikosi ama aende na first 11 kamili?
Kwa aina ya yule Steve Barker anajua pressure ya mashabiki wa Simba. Na anajua mashabiki wa Simba wanahitaji matokeo.
Ndio.
Kocha na yeye anahitaji kutengeneza CV yake. Kwa hiyo hataweza kufanya majaribio. Sumu haionjwi.
Okay.
Sumu haionjwi.
Ndio.
Kwa hiyo hataweza kufanya rotation, atafanya kwenye maeneo kwa kiufundi baadhi ya maeneo. Kama ulizoea kumchezesha Kibabage beki tatu, labda unaweza ukampa Anthony Mligo. Kama ulikuwa unamchezesha Kapombe beki mbili na Kapombe alipata injury mechi ya JKT.
JKT.
Kwa hiyo pale unaweza kumwanzisha Duchu.
Moja kwa moja Duchu.
Duchu anaweza kawa ameanza pale. Ambapo tena baadaye labda kama umepata matokeo kwenye beki hapo unaweza kumtoa Ismail Tule au Rushine ukamuingiza Mbegu. Umeona? Na pale baadaye lazima unaweza kumtoa Anise, eti Anise Ura, maana na imani Anise Ura kama atakuwa hajapona misuli. Unaweza kumtoa Libasse Gueye ukaja kumuingiza huyu Bashiru.
Kijana yule.
Yule kijana. Na hata nani yule akipatiwa nafasi na yeye kocha anaweza akampa nafasi. Na tunao watu wengi tu pale, hata kuna mbadala hata baadaye kumfanyia sabu Anise nani Ino Loemba. Kuna Abraham Morris.
Ndio.
Atahitaji na yeye kupewa airtime. Alafu bado kuna yule striker Mwangosi.
Aland.
Aland, tulimtoa Mbeya yule. Bado yupo ile dogo hata yeye.
Sawa kabisa.
Na imani, afu ukichanganya na wale wengine wazoefu inachangia kuwapa na hawa nao wanapata ukomavu.
Okay. Kikosi sasa cha kwako wewe, nataka unipangie first 11 yako ambayo unatamani, yani kama ungekuwa kocha sasa hivi Barker, umekuwa wewe mzee wa kutema sumu, ungeanza na nani golini, namba 2 mpaka pale mbele ungemweka nani kwenye mechi ya Jumapili?
Kwenye mechi ya Jumapili tutakuwa tupo KMC.
Ndio.
Pale naweza nikamwanzisha Hussein Abel.
Hussein Abel
golini, alafu nikampumzisha Tanja Kasari. Namba 2 kwa sababu Kapombe ana injury, atasimama yule yule Duchu.
Okay.
Namba 3 atasimama mzee wa kujitutumua Kibabage atakaa hapa.
Kibabage Nixon.
Pale 4 na 5 center half zile tamchezesha pale Rushine kama kawaida. Alafu na mwenzake Ismaili Toure. Alafu mbele yao hapa kidogo nitamsogeza Yusuf Kagoma, Mzee wa kuni, mvunja kuni.
Mtu chuma kabisa.
Atakuwa pale Yusuf Kagoma. Shavu la kulia ni Libasse kama kawaida.
Ndio.
Alafu shavu la kushoto, kwa sababu Anise Eura pale nitamweka huyu winga mwingine Elie Mpanzu Kibisawala.
Ndio.
Tuliambiwa ni mchezaji mwenye mapenzi na Yanga. Huyu nitamweka shavu la kushoto.
Sawa kabisa.
Pale mbele yao nitamweka Clatous Chota Chama mwenye maajabu yake, mwenye mguu wa dhahabu. Yaani yule ana akili kuliko maviungo wote unajua, yaani yule ndo mwalimu wa viungo wa mpira Tanzania. Clatous Chota Chama mwenye goli bora la dunia.
Mwamba wa Lusaka huyo.
Mwamba Lusaka. Mtoto yule pale mwenye udongo wake aliyezaliwa kutoka Ndola Zambia. Ndio atakaa pale.
Ndio.
Mbele kabisa pale, yaani yule atakuwa kama ndio tuseme force number 9 nitaweza kumweka Mpanzu. Alafu winga ya kushoto nitamweka Abraham Morris.
Morris Abraham. Sawa.
Atakaa pale shavu la kushoto. Kwa hiyo nitaangalia kati ya Abraham Morris au
Luemba.
Ino Loemba. Nitakuwa nimemaliza hapo 11.
Sasa unafikiri wewe kama shabiki wa Simba na unaitamani timu yako iibuke na ushindi siku ya Jumapili, katika hiyo timu yako uliyoipanga sasa hivi, unafikiria ni mchezaji gani anaweza akaibuka man of the match?
Mchezaji ambaye anaweza kaibuka man of the match kwenye hiyo nilikuwa nimeipanga mimi.
Hiyo first 11 yako hiyo.
Hapo nafikiri nitarudi tena kama nilivyosema ile, ila tu nitabadilika kidogo. Hapo kama hatakuwa Ino Loemba, atakuwa Clatous Chota Chama.
Mfululizo.
Maana anazo 4.
Kachukua kuanzia dabi, kachukua juzi JKT, na unaona Jumapili akichukua tena ikibidi.
Anazo 4. Kama sio Ino Loemba, atakuwa ni yule yule Mwamba wa Lusaka.
Prediction yako, matokeo haya yatakuwaje? Full time mechi itakuwaje?
2-2.
2-2. Yote dakika kipindi cha kwanza ama moja kipindi cha kwanza, moja kipindi cha pili.
Mnaweza ikawa tukaenda dakika 45 tuna goli moja.
Okay.
Afu baada ya kocha yeye mwenyewe kukaa kuangalia mbinu akabadilisha mfumo, sababu Tanzania Prison Steve Barker bado hajawasoma vizuri. Atawasoma kupitia dakika 45 na sio dakika 45, 15. Maana huwa na tabia ya kushambulia dakika 15 afu 15 kidogo, wakati unavuta pumzi anaangalia mpinzani yukoje, baada akija kurudi atajua. Kwa hiyo ataelewa. Kwa hiyo kipindi cha pili tunaweza tunapata bao la pili, ila kosa kosa zitakuwa nyingi.
Okay. Je, unafikiri pressure ya kumkaribia au ya kumfukuza mpinzani wako Young Africa, je, inaweza kuathiri chochote kwenye mechi ya Jumapili?
Haitaweza kuathiri chochote kwa sababu Simba ni timu kubwa sana.
Okay.
Ni timu kubwa mno. Hata huyu anayefukuzwa mwenyewe anajua anafukuzwa na timu ya aina gani. Ndio maana hapo anacheza, lakini anakaa anamuombea njaa Simba. Angekuwa anajua Simba ni timu ya daraja la kati au daraja la chini, angekuwa la anatana pressure. Lakini yeye akiona tu, akisikia hata Simba amesare, huyu anafukuzwa utaona anashangilia. Ndio maana ulikumbuka walishangilia sare.
Okay. Yeah. Sasa wenzako hawa ambao unasema kwamba walishangilia sare, juzi wamefukuza kocha, wamemfukuzisha kazi Pedro Goncalves. Nataka nijue kwa upande wenu wewe ninyi wana Simba, mnahisi Steven Barker anafiti zaidi kuendelea kuwa na kikosi chenu au mnafikiria kama kuna uwezekano wowote tu na yeye pia awe miongoni mwa watakaopewa thank you?
Hapana. Kwanza mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe, Steve Barker ndio kocha aliyekuja kuleta ahueni pale Simba.
Okay.
Simba ilikuwa tupo kwenye pressure ya hali ya juu, makocha walikuwa hawaeleweki, wachezaji nafikiri ulikuwa unawaona wale tuliokuwa tuko nao.
Ndio.
Japo tulikuwa tunaenda nao sababu ni wachezaji wa Simba wale wakina Mutale, sitaki kuwakosea heshima. Ila Steve Barker alivyokuja akapointi wachezaji aliofanya nao kazi.
Ndio. Kazi.
Uongozi ukakaa chini ukamsikiliza, akamwambia mimi mkiniletea wachezaji nikiunganisha nao niliowakuta kuna kitu kitakuja. Ndio maana unaona hawa wachezaji kama kwa mfano Ismaili Ture na Anise Eura, huyu Steve Barker aliwasajili kutoka ASEC Mimosas, wote akaenda nao Stellenbosch ya Afrika Kusini.
Ndio. Anise.
Hao hao akawapointi anawahitaji kuwatoa kama alivyowasajili kutoka ASEC, awalete tena, awatoe Stellenbosch ya Afrika Kusini awalete Simba.
Stellenbosch. Ingawa Anise hakuwa Stellenbosch kwa wakati ule.
Yeah.
Ila alifanya kazi naye.
Alifanya nao kazi. Basi akawachukua, uongozi ukamsikiliza. Akawachukua akawaleta.
Ndio.
Hapo hapo ndo akaenda kumsajili tena huyu Gueye.
Libasse.
Libasse Gueye. Alafu akaongezwa na Innocent Loemba na Tanja Kasari. Wakawekwa pale. Baada ya hao wachezaji watano kuwekwa hapo Simba, nafikiri impact yao ikaonekana na Simba inaonekana kitu inafanya, na hata umeona katika hizo mechi mbili ambazo tangu kaja Tanzania Yanga anachukua alama moja moja, je mfunga Steve Barker. Kwa hiyo Steve Barker ni mwalimu. Hata wao wenyewe umeona wamemfukuza yule mwamba
Goncalves.
Yule Pedro. Yaani wao Yanga walikuwa wanategemea kabisa kwamba kile tukiingia hapa tunakuwa na kweli walikuwa wangetufunga vizuri. Tungekuwa na wale afu bado hatuna Steve Barker. Tungeendelea kuwa wateja. Lakini kwa ukubwa wa Simba na pressure iliyokuwa nyuma ya mashabiki na wakaangalia kweli wachezaji wanaocheza kwa sasa hivi wanashawishi mashabiki kwenda uwanjani.
Okay.
Yaani ukisikia tu Simba na mechi yani unatoa hela yako unaenda, tofauti na mara ya kwanza unaogopa kwenda uwanjani.
Okay. Kwa hiyo Steven Barker bado atakuwepo sana.
Steve Barker tunaye na amekabidhiwa timu kwa ajili amalize msimu.
Ndio. Ndio.
Tuna imani msimu ujao kwenye ligi ya mabingwa atatufikisha nchi hadi. Si waga tuna target sana ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa ndio sisi inaotupa jina kubwa sana kimataifa.
Ndio nyumbani kwenu.
Kule sisi ndio maeneo yetu ya kujidai. Kule si urogwi. Kiu yangu mimi, yani mimi ninachokisubiri kwa sasa hivi kwenye Simba ni kuishuhudia ikibeba kombe lolote la CAF.
Oho, lolote la CAF.
Lolote la CAF ndio mimi naisubiria, ndio kiu yangu mimi kwa Simba. Ni kocha atakayetuletea kombe la CAF.
Okay.
Tauomba uongozi hata na serikali kupitia Wizara ya Michezo tutafute sanamu ya huyo kocha sehemu yoyote ili iweze kujengwa.
Sawa kabisa. Mtazamaji wa NLFA Media na unayotazama wakati huu kwenye mitandao yetu ya kijamii, tumekuwa tukizungumza hapa na mzee wa kutema sumu na amezungumza mambo mengi sana pia kuelekea mechi yao ya Simba dhidi ya Tanzania Prison ambayo itachezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa KMC. Asante sana mzee wa kutema sumu.
Nashukuru, na pia nilikuwa napenda kuwaambia mwisho kabisa kwamba NLFA Media ni inapatikana ukiweka tu bando kidogo na haikuchukui muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Ingia tu kwenye YouTube channel pale, andika NLFA Media itakuja, una subscribe pale kenge, bonyeza kile kikengele, utakuletea pale sehemu ya kucomment.
kabisa, Ndio.
Una comment afu una share. Support yako ni muhimu sana. Kama kweli unahitaji tuendelee kupata nguvu ya kuweza kukuletea habari za michezo, ufurahi, uburudike na upate madini kutoka kwetu, fanya tu kusubscribe ili uweze kutupa nguvu sisi.
Kabisa.
Na kwenye mitandao ya kijamii mimi napatikana kwa jina la Chief Simba Junior au mzee wa kutema sumu.
Ndio.
Ni follow pale, unadondosha na yenyewe comment yako, utanipata kama kawaida.
Kabisa. Na usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii pia, Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la NLFA Media. Lakini pale mjini YouTube pale video kama hizi za mzee wa kutema sumu zipo nyingi sana. Wewe ingia pale YouTube, andika NLFA Media, utaona podcast ya michezo pale, utapata michezo tu, na utaona podcast ya interview, utapata interview tu. Kikubwa sasa, ili usipitwe na interview mbalimbali ambazo tutakuwa tukifanya hapa na wageni mbalimbali ikiwemo mzee wa kutema sumu, kwa sababu huyu ni familia, tuko naye wakati wote. Nenda pale YouTube sasa, bonyeza subscribe button, bonyeza na ile kikengele pale, ili kila tunapopandisha maudhui yetu yaweze kukufikia na upate notification. Asante, hadi wakati mwingine. Bye bye.